Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rafiki yangu mahala popote unaponifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Amerika, naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo nimeona ni vyema zaidi katika muda ambao nimekaa nimetulia, nikaona ni vyema zaidi niweze kuzungumza na wewe habari ya neno la Mungu, kwa sababu Mungu anatamani sana tujadili neno lake katika wakati na tujifunze, tulifanye kuwa kama chakula, kama chakula cha mwili. Kwa hiyo rafiki yangu, nimeona ni vyema zaidi nikuletee neno takatifu linalotoka katika Petro wa kwanza 2 na ule mstari wa 9 mpaka 10. Maandiko matakatifu yanaeleza, nasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuziangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, lililokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Sikiliza rafiki yangu, mahala unaponisikiliza, sikiliza nikwambia rafiki yangu, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautakuwa katika uzao wa kawaida. Unaondolewa katika uzao wa kawaida. Kama umezaliwa katika familia duni, umezaliwa katika ukoo duni, ukoo maskini, maana yake kwamba unapozaliwa, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unahamishwa katika ulimwengu wa roho, unahamishwa katika ulimwengu wa roho, unakuwa umeunganishwa katika familia ya kifalme, familia ya kirahisi, familia yenye heshima, familia ambayo ni ya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa umejiunganisha katika familia ya kikuhani, familia ya kifalme. Maana yake tena sio maskini, wewe sio mtu wa kuonewa, wewe sio mtu wa kulia, wewe sio mtu wa kudharauliwa. Maana yake ile siku ya kwanza tu unapompa Yesu maisha yako, unaposema nimekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nataka nikwambie kwamba unahamishwa tayari, wewe unakuwa umepandishwa level. Wewe sio mtu wa kawaida. Maanake tayari hata kama ni mtu mwembamba unakuwa unaonekana kuwa ni mtu bonge la mtu ambalo linapotembea katika ulimwengu linatishia falme za giza. Maanake unakuwa ni mtu wa tofauti sana. Maanake siku ambapo unapojiungamanisha katika siku hiyo unawekewa, yani kuombewa sala ya toba. Maanake nataka nikwambie kwamba wewe unahamishwa katika familia duni, familia maskini, familia ya rana, unakuwa katika familia kwenye ukoo wa kitajiri. Nisikilize nikwambie, ukitamka